Mungu ametupa neema tena kuweza kuamshwa salama. Nasema mara kwa mara kwamba uhai ni zawadi.
Yes.
Ingie kwenye ufahamu wako kila siku, upata neema ya kufumbuliwa macho kuona nuru ya siku mpya. Tambua Mungu amekupendelea.
Amen.
Usiseme Mungu hajanijibu maombi yangu.
Amen.
Uhai ulionao ni jibu la maombi.
Amen.
Maana wengi walitamani kuwa hai lakini hawakuweza, hawapo pamoja nasi.
Yes. Amen.
Wewe ambaye Mungu amekujalia neema ya kuweza kuona nuru ya siku hii, Mungu amekupendelea. So unaweza kutamka kabisa ya kwamba Mungu amenipendelea kwa maana niko hai.
Mungu amenipendelea.
Basi anza na shukrani pale ulipo, anza kumshukuru Mungu kwa neema yake ya kuona nuru ya siku ya leo.
Amen.
Mwambie Mungu asante kwa maana hukuruhusu nilale usingizi wa mauti, umeniamsha tena salama siku ya leo. Inua sauti yako, mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Lift your voice and honor him. Honor him.
Tunakubariki Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima.
Mtukuze Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante, nimeona nuru ya siku hii.
Asante Bwana tumeona tena siku hii, tumeona
Asante kwa neema yako, asante kwa siku ya leo iliyo njema. Baba, nakuabudu na kushukuru kwa wema wako.
ambao kwa mapenzi yako, kwa neema yako umeiachilia.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Litukuzwe jina lako Bwana, uabudiwe.
Sina Mungu mwingine pembeni yako.
Unastahili heshima, unastahili kuabudiwa, unastahili utukufu, unastahili sifa.
Sina Bwana kama wewe. Sina Bwana kama wewe.
Wewe Mungu uhai huu,
Sina Mungu mwema kama wewe. Asante kwa wema wako. Asante kwa neema ulionipa kuweza kuamka salama tena siku ya leo.
siku mpya ya leo. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakuinua Mungu, tunakusifu.
Hakuna ambacho nimelipia kupata zawadi ya uhai ambao umenipa.
Hakuna mwingine hakuna Mungu mwingine, kwa duniani ila ni wewe.
Hakuna ambacho nimelipia. Hakuna ambacho nimelipia kupata zawadi ya uhai.
Asante kwa uzima umetujalia, asante kwa kutujalia kusimama vizuri, asante kutuwezesha kutazama, kuzungumza,
Na kushukuru kwa neema, na kushukuru kwa upendeleo, na kushukuru kwa kibali. Sante kwa neema yako. Basi tiana na Musa yata.
kuwa
Era basaka da basaya.
hai na salama.
I give you praise and honor, O God.
Kulinda hatari zote,
I give you praise and honor because indeed you are the good God.
baya si kwa uwezo, madaktari, si kwa uwezo,
You are the good God, incomparably mighty.
bali ni kwa ni kwa neema yako, mkono wako Bwana.
Sante kwa neema yako. In the name of Jesus. Amen. Leo tunaomba ya kwamba e Bwana, nirudishie kibali nilichopoteza. Restore unto me the favor that I've lost. Nirudishie kibali nilichopoteza.
Amen.
That is our prayer. Restore unto me the favor that I've lost. Kuna kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 11 na 12. Zaburi ya 51 ni zaburi ya toba ambayo Daudi anaandika baada ya kumkosea Mungu na kutembea na mke wa Uria na kisha akamuua Uria. So katika toba yake anaandika Zaburi ya 51 akiomba rehema.
Amen.
Anasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Amen.
Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Hallelujah.
Usinitenge na uso wako.
Amen.
Restore to me where you've taken me far from. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ni ombi letu siku ya leo kwamba Bwana nirudishie kibali nilichopoteza.
Amen. Amen.
Now, mambo gani ambayo yanapelekea mtu kupoteza kibali? Maana usiombe tu kibali wakati hujui nini kimepelekea ukapoteza kibali. I want us to check something quickly before we pray. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mtu kupoteza kibali ambacho ulikuwa nacho, jambo la kwanza ni kutokukua. Lack of growth. Kutokukua. Life will only show you favor at a small beginning. Maisha yatakuonyesha fadhila unapoanza kidogo, lakini maisha hayataendelea kukufadhili ukiendelea kuwa mdogo.
Hallelujah.
Kitabu cha Ayubu sura ya 8 na mstari wa 7. Ayubu sura ya 8 na mstari wa 7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Maana yake ni kwamba unaweza kuanza kidogo, lakini haupaswi kudumu kwenye udogo na unyonge. Luka sura ya 2 mstari wa 40 na wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 40 anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Hallelujah.
Mtoto akakua, he grew, and the child grew and waxed strong in spirit. Mstari wa 52 anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. So kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu kunatokana na kukua.
As you grow, you gain favor.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wako ana uwezo wa kukupenda sana ukiwa mmeanza kidogo, mmeanza kwa unyonge, lakini ukiendelea kwa unyonge miaka 10, 15 anakuchoka.
Yes.
So inawezekana bro umechokwa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Unapokuwa hauna matokeo unachokwa.
Amen.
Useme anapenda hela, mtu anakuvumilia kwenye unyonge, lakini sio unyonge endelevu.
Yes. Amen.
Kama una mkataba na kufulia, utachokwa, utadharaulika. Sasa usikasirikie watu kwa sababu ya kugoma kugrow. Hii inakufanya kupoteza kibali.
Hallelujah.
Hata aliyekuwa anakupenda sana anakuchoka.
Amen. Yes.
Jambo la pili nafanya upoteze kibali, upoteze hali ya kukubalika, hali ya kufurahiwa. Jambo la pili, kutokuwa mtu wa faida.
Yes.
Kutokuwa mtu wa faida. Kila mtu anapenda karibu yake mtu ambaye ana faida.
Hallelujah. Hallelujah.
Ukiwa hauna faida, hauongezi chochote kwenye maisha ya watu around you, unaanza kupoteza kibali.
Amen.
Ndio maana unaweza ukaanza kama chawa mzoefu tu, kawa chawa wa mtu, anakutuma huko, anakupa hela, lakini akiona hakuna ambacho unamletea. Maana unaweza ukawa chawa mwenye matokeo, chawa ambaye unaweza ukatumwa sehemu ukafuatilia deal na ikatiki, chawa ukatumwa TRA kufuatilia mpango na ukaleta matokeo, ukaleta clearance hapa. Lakini kuna chawa ambaye yeye anangoja apewe tu. Ukiwa hauna faida unapoteza kibali. Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 26 na 27. Mathayo 25 mstari wa 26 na 27 anasema, Bwana wake akamjibu akamwambia, we mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya? Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Akasema, mnyang'anyeni hata alicho nacho, mpeni mwenye talanta 5. So unapokuwa hauna matokeo unapoteza kibali.
Amen.
Unapokuwa hauna faida, you lack favor.
Yes. Amen.
So popote unapokaa, pambana. Kama umeajiriwa ama unafanya kazi na mtu, muonyeshe faida.
Hallelujah.
Akiona hauna faida anakuchukia, anasikia vibaya kuwa karibu na wewe.
Amen. Amen.
Haijalishi unamtumikiaje, ni faida gani anaona. Kama haoni faida anakupotezea. Jambo la tatu linalofanya upoteze kibali ni maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanakutenga hata na uso wa Mungu. Ukiwa mtu wa dhambi, yani wewe unawaza dhambi, unaamka asubuhi unapiga miayo na kutukana, wewe unawaza dhambi tu, you lack favor, unapoteza kibali. Isaya 59 na mstari wa 2 anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unapoishi maisha ya dhambi, Isaya 59 mstari wa 2, unapoteza kibali.
Hallelujah.
Maisha ya dhambi yanabeba kukosa uaminifu. Ukiwa mtu ambaye si mwaminifu, you lack favor. Utashangaa tu watu walikuwa wanakupenda, ghafla wanaanza kujitenga na wewe. Unashangaa deals ambazo ulikuwa unapata huzipati tena kwa sababu umekosa uaminifu. Na watu wanakupima na vitu vidogo. Mfano, kama unafanya kazi kwa watu weupe, white people, wanakutega na vitu vidogo sana. Anaweza akaweka shilingi 1000 au 5000 sehemu kama imepotea. Nakumbuka nilikuwa hoteli fulani na nikafanya makusudi, nikachukua shilingi 5000 alafu 7,000 alafu nikaiweka chini ya uvungu wa kitanda. Maana kuna mtu alikuwa anasafisha kila siku. Nikaweka chini ya uvungu kama imeanguka, lakini niliiweka. Niliporudi nikakuta ameibeba. So kesho yake akaja anasafisha, namwangalia, najua sio mwaminifu. Sasa pia wanakutega na vitu vidogo sana kukupima. Hakutegi na 500,000, 7, 2,000, 3,000, anakupa muoshee gari, ameacha 5,000 sehemu kama imeanguka, wewe unapita nayo, anajua huyu hamna kitu. Kuishi maisha double standard, kuishi rangi mbili inakunyima kibali. Yaani hatujui wewe ni nani. Ukiwa huku unageuka, ukiwa kule unageuka, inakunyima kibali. Ulaghai, utapeli tapeli, haujanyooka, inakunyima kibali. Kuwa real, watu wanakukubali jinsi ulivyo. Sasa kama sio real, hiyo jinsi ulivyo sio ya kweli. So wakigundua ukweli wa jinsi ulivyo, they go away, wana refrain, wanakuacha. Ubinafsi, unataka wewe tu. Unakaa na mtu unataka umle mpaka anajua kuwa unamtumia.
Hata mkienda kunywa supu kila siku, we unabana, analipa yeye. Kila siku we huna, kila siku unamuomba tu, hakuna siku unampa kitu. Ya hatakuja na kilo ya sukari basi. Siku moja ukaamua basi kununua hata mkate urudi nao nyumbani. Unakaa kwa mtu, uenda unalala sebuleni. Wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Hakuna siku umerudi nyumbani hata na matunda. Wewe ni wa kuuliza kwenye friji, soda zimebaki. Unapoteza kibali. Jambo lingine ni lawama na manunguniko. Unapokuwa mtu wa lawama na manunguniko, you lack favor. Unachukiwa, watu wanakutenga, wanakukataa, wanataka uende mbali. Hawapendi kuwa karibu na mtu ananungunika. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari kuanzia 27 anasema, je, nichukuliane na mkutano huu mwovu uninungunikiao hata lini? Mungu anasema niwabebe mpaka lini? Anasema kama mlivyosema masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia, mizoga yenu itaanguka juu ya jangwa. Na Mungu akaua kizazi kile chote, akachukua watoto wao. Unapokuwa mtu wa manunguniko, Mungu anakuweka mbali na wewe. Na jambo la mwisho kwa leo ni ushirikina. Kila unapoenda kufanya ushirikina, shirki, unapoenda kwa waganga kusoma nyota, kuangalia si nyota, si kujitazamia kama kuna ubaya umefanyiwa, unakosa favor ya Mungu kabisa. Maisha ya ushirikina yanakunyima kibali kabisa. Mungu anakuweka mbali, unakaa mbali naye. Kutoka 22:18, Kutoka 22:18 anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Spare not a witch to live. Uchawi, ushirikina, kupenda mambo ya uganga uganga, kufunga dawa, kuchimbia kitu dukani, inafanya favor ya Mungu inaondoka maishani mwako na unaanza kustruggle. Na hata kama wewe utaiona, itahamia kwa uzao. Watu wako watastruggle sana, kwa maana mbingu inafungwa juu yao wanapoishi maisha ya ushirikina. So haya ukiyafanya, kibali kinaondoka. Inawezekana umeishi maisha yao na ulikuwa hujui. Leo omba rehema, Bwana arejeshe kibali ambacho ulipoteza katika jina la Yesu. Anasema kwenye Zaburi ya 51 tumesoma pale mwanzo, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako, nimetambua mambo ambayo yanafanya nipoteze kibali, na nimeona kuna maeneo mengi nimepoteza kibali.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako yanafanya nipoteze kibali, na nimeona kuna maeneo mengi nimepoteza kibali.
Naomba rehema, naomba rehema siku ya leo, nirejeshe kibali kilichopotea, nirejeshe kibali kwa wateja wangu, kibali kwenye kazi, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye familia, nirejeshe kibali kwa jina la Yesu.
Naomba rehema, naomba rehema siku ya leo, nirejeshee kibali kilichopotea, nirejeshee kibali kwa wateja wangu, kibali kwenye kazi, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye familia, nirejeshee kibali kwa jina la Yesu.
Omba, omba pale ulipo, omba kibali ambacho kimepotea.
Masekora bashana mahanda rabasekoria daraba radabasonderia tayana masiata koradabashana mahandere bromazoto yandarabasaya eradabashana mahandere rebozia oradabashana mahandere rebosaya.
Mungu wa huruma na rehema akirejeshe tena kibali ambacho umepoteza, kirejeshwe tena. Pray, pray wherever you are. Kibali cha mauzo ambacho kimetoweka, pray for restoration, pray for restoration.
E Bwana kibali mazata yandarabasaya rehema Bwana masekoradabashana maha Ekoradabashana masia, ekoradabashana mahandere koria darabasa, koradabashana mahandere brabasata, mayakata yana nanama, eradabazanderia tayana nanamande, rehema Bwana, rehema Bwana, ayarabashana masataya, ekoradabasonderia tayana namanda, redabayarabaya, redabayarabaya, Zadayana masia, ekoyadabashana masataya, ekoradabashana mahande, redabasanta yande.
Omba kibali tena. Baseterebo shanama ekatasianda dabosaya arabasakadabasa erabasandadabasa. Pray wherever you are. Pray wherever you are. Kibali kilichopotea, Bwana rejeshe, Bwana rejeshe. Anasema nirudishie furaha ya wokovu wako, nirudishie furaha. Restore unto me the joy of thy salvation. Restore favor unto my life.
Ekarabashana mahande, ekana mazandere reboshataya, ekana maziata yanda rabasata, parazonderiana masaya, ekoradabashana mahande, redabayana mahaya, ekana maziata, ekorada baba sata yanda rabasaya, ekorada bashana masaya.
Pray wherever you are. Omba pale ulipo. Kibali, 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 kibali. Maseterebosaya ikatasaraba.
E Bwana rehema Bwana, nirejeshie kibali kwa rehema zako.
Kibali. Pray for favor.
Maya kata yana nanama, reda bayaraba, zagada yana masaya, ishata yata yata yata, ekora baba baba ba, erada bayaraba, zada yana mandere bramasaya.
Pray for favor. Iseterebosaya. My God, favor me. Favor me. Restore favor.
By mercy, by mercy, by mercy, by mercy, restore favor.
Bwana, nirejeshee kibali changu. Ayadabashana mahande reposiataya ekorada baba mazeketereko ezagada yanama radabayadaba zegada yana masaya eshadabayadaba redabaseketereboshataya.
Ikosiyataba randedeboshaya mayakatananabosa eradabashaya. Kibali kirejee, kibali cha uso, kibali cha uso.
Nirejeshee Bwana, nirejeshee Bwana.
Watu wema ulionipa niliowapoteza kwa kukosa uaminifu, kwa ulaghai, kwa ubinafsi, kwa kutokuwa na faida.
Ayadabazata yandere pamasa ekoradabashata karadabazekete koradabazata ekarabazoto.
E Bwana, nihurumie, nipe neema kuanza upya, nipe neema kuanza upya, nipe neema kuanza upya, nirejeshee kibali,
Bwana nihurumie, Bwana nisaidie. Shadabayadaba radabayadaba radabarabaha zagadayanama reposhana mazata mayakatayana mazata.
kibali. Mayatanama shatanaba, nisaidie kuwa mtu wa faida tangu leo, nisaidie kuwa mtu wa faida.
Nisaidie Bwana. Ekarabashana masata eradabasiatayande ekarada baba baba ayadabazande karadabazoto yata ekanamazakatayata eradabazata yanderekota mayana maziata eradabahande repapapashata ekoradabazande mayakatayadadabaha eriadabazata yata ayadabasiata ekoriadabashana mazakata.
Somebody pray. Mayatananabos erabashandadabas. Natubia dhambi na makosa, natubia dhambi na makosa ambayo amenifanya kupoteza kibali chako. E Bwana, ayararabosaya. E Bwana, nihurumie, nirehemu, nirehemu. Nimechoka maisha ya kung'ang'ana, nimechoka maisha ya mahangaiko.
Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana.
Nirejeshee kibali, kibali kilichopotea, nirejeshee kibali.
Ayadabashana Masaya ekorabazeketerebosha ayana mazata yande redabayanamaya ekoradabasande rekoriadababa mayeketerekoya maziakatayadadadaba redabazatayata.
Mayatadabasa ekadadabasaya yanderebosatanabasia mayakatosiandaba erabashakatadabas erabashakatadabas yandedebosatadabasa.
Nirejeshee Bwana kwa rehema zako. Ayakatayana redabazata yande ekoradabayadaba ekoriadabayadaba mazekoriadabashata yakanana mashana mazata mayarabahande reposiataya ekoriadabazaya manderabashata ekorabababazande rekoriadabasia Sharabazande ekoradabashanama ekaradadadada ayadabazata yata rehema zako ayadabashande yatayadabaya ekoradabaya keriadabazataya ekorada
Restore unto me favor. Pray somebody. Pray somebody. Natubia maisha ya ushirikina. Naomba rehema kwa kwenda kwa waganga, kutazama nyota, kuangalia taarifa mbaya. Naomba rehema kwa kunyweshwa kombe. Naomba rehema kwa kusomewa tarasimu. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema kwa maisha ya uganga na ushirikina niliyoyafanya nilipoenda kwa waganga ili kumfunga mume, kufunga mke ili asinichiti. Naomba rehema, naomba rehema kwa kuoshwa madawa. Naomba rehema kwa kuchimbia vitu mbele ya biashara yangu nikidhani ni ulinzi. Naomba rehema kwa maisha ya uchawi na ushirikina niliyoyaishi. E Bwana, pray, omba pale ulipo. Rehema za Bwana, itia rehema kwa damu ya Yesu, itia rehema kwa damu ya Yesu, itia rehema kwa damu ya Yesu. Masekete sayata erabashanda dabasa rakatadabasa eratosiandaba shakatadaba rakatadaba erabashakadabasa. Itia rehema, itia rehema. My Father, show me mercy, show me mercy. Makosa ambayo yamenifanya kupoteza kibali kwa wateja wazuri, naomba rehema, naomba rehema. Wamrehemu mrehemuye katika ghadhabu, kumbuka rehema Bwana. Katika ghadhabu kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema. Ni rehemu Bwana. Maya tosiyandaba erabashakatanaba. Naomba rehema kwa kukosa uaminifu, kwa kuishi maisha double standard. Naomba rehema, naomba rehema. Usinifiche uso wako, usinifiche uso wako, usinifiche uso wako. Nionyeshe rehema, nionyeshe rehema. Maya tadabashandadabasea ikotosatara retosiandadabasa. Tembea nami tena, niuishe tena, nirehemu tena, nisaidie tena, simama nami tena, nionyeshe rehema Bwana. Abba ekatosiyata mayarabashata rekotosandadabasia. Rehema, rehema, rehema.
Rehema, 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 rehema. Kibali ambacho kimeondoka nirejeshee tena hali ya kukubalika, hali ya kupokelewa, hali ya kukubalika, irudishe tena kwenye maisha yangu. Niondolee kung'ang'ana kusiko na matokeo, niondolee kung'ang'ana kusiko na matokeo. Najua kwa nguvu zangu siwezi peke yangu. Show me favor, show me favor, show me favor, show me favor. Abba, King of glory, show me favor. Riata sadaba karaba shakanaraba. Nyosha mikono yako, elekea kwenye screen, mwambie Bwana, show me favor. Napoomba siku ya leo, show me favor. Nionyeshe rehema, nionyeshe rehema. Napotoka kwenda kwenye biashara, nionyeshe rehema. Napotoka kwenda kwenye masomo, nionyeshe rehema. Napoenda hii safari, nionyeshe rehema, nionyeshe rehema. Kibali chako kinitangulie, nenda mbele yangu sawa sawa na Isaya 45 mstari wa 2, nenda mbele yangu, sawazisha mahali palipoparuza, jaza mabonde, shusha milima. E Bwana, e Bwana, kanipe wepesi wa kufanikiwa siku ya leo. Kibali chako kinitangulie. Pray, pray, pray. Show me favor. Show me favor. The favor I have lost, restore unto me. Niondolee maisha ya kung'ang'ana, ya kupambana bila matokeo. Show me favor. Show me favor. Abba, watoto wako wanapoomba siku ya leo waonekanie. Kila nyumba wanayoomba waonekanie. Walioko biasharani na wanaomba kupitia televisheni, kupitia simu zao, waonekanie. Kibali chako kirejee katika ghadhabu. Kumbuka rehema, warehemu watoto wako. Kila hali ya kung'ang'ana isiyo na matokeo iondoshe Bwana, iondoshe Bwana. Achilia kibali, achilia kibali, achilia kibali. Mayakatosata rabasaka rabasa rabasanda dabasa. Rehema zisimame na maisha ya watu wako. Kila biashara itembelee tena, kila ndoa itembelee tena, kila kazi itembelee tena. Mkono wa rehema uwe juu yao katika jina la Yesu. Kila mkono ulioinuka kuwatenda mabaya kauvunje, kauzuie. Neema yako iachiliwe juu ya watu wako, kibali ikaonekane kwa jina la Yesu. Moja yako ikawe 100. Ninakuombea kwa jina la Yesu, moja yako ikawe 100. Tangu leo unapotoka, Bwana akurehemu. Chochote unagusa kiongezeke. Moja yako ikawe 100. Nenda ustawi, nenda ufanikiwe, nenda uzidi, nenda uongezeke, ukaone mema ya Bwana ya mkono wa kuume. Nenda ustawi, nenda uongezeke, nenda ufaidike. Kibali kuongezeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Madhabahu ya moto kwa Mungu anayejibu kwa moto.
New Day Church International, Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.